Tusikilize, tuzingatie yatakayozungumzwa na Mufti ili tupate kurehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi rabbul ardi was samaa alladhi khalaqa adama wa 'allamahu al-asma wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, ima baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia kheri na amani kipenzi cha umma, mbora wa umma na si mwingine Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote niusie nafsi yangu, lakini pia kuhusianani ndugu zangu katika imani, si katika jambo ambalo geni kwenu nyinyi, katika masikio yenu, katika vifua vyenu, katika mioyo yenu, isipokuwa ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana kutekeleza ibada ya Allah tabaraka wa ta'ala ya sala, lakini pia na kuyafanya katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhana anayapenda na kuyaridhia. Miongoni mwa hayo ni ibada, lakini pia matendo ambayo bora. Matendo bora ni yale ambayo aliyotufunza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, hutuba yetu katika siku ya leo, anwani yetu inatuambia ya kwamba kaifa, ni vipi tastakhdami ni'mati al-aql, ni vipi unaitumia neema ya akili. Anwani ya hutuba yetu inatuambia ni vipi wewe ambaye Allah tabaraka wa taala amekujalia miongoni mwa neema nyingi, neema ambazo ukizihesabu huwezi ukapata idadi yake. Katika neema nyingi hizo zote kuna neema ya akili. Ni vipi unaitumia akili yako? Ni vipi afya yako ya akili unaitumia katika yale ambayo yaliyokuwa bora katika dunia yako na akhira yako? Hii ndio anwani ambayo tunakumbushana katika siku ya leo. Faidhan, hivyo basi, fala budda an tasma'uni, hamna budi kuwa ni watu ambao wenye kunisikiliza biljayidin, tena kwa ubora au Kwa uzuri. Wa insha Allah, na Allah atakapopenda yeye, min bidayati al-khutba, kuanzia mwanzo mwa hii khutba yangu, ila nihaya, kufikia ukomo wa khutba yangu, takunu mustafidan faidatan tamma, bila shaka natumai utakuwa ni mwenye kupata faida, tena faida ambayo iko katika ukomo ambao uliokuwa bora, uliokuwa umetimilika. Tunazungumzia neema ya akili, tunaizungumzia hii neema ya akili, ikiwa Allah kila mmoja kampa kheri, kampa neema mbali.